Kijana mwingine aliuliza rais, chenye tulikuambia ufanye, tulielewana ufanye, ulifanya?
Bado. Hata tunaongea baadaye. Acha muda ongea.
Hapana, wewe wacha niongee.
Speaker.
Leo tunaongea mambo ya conclave.
Speaker.
Conclave.
We,
Kama ongea kwa niaba yake ataongea.
kama hujui kupronounce hiyo word, hiyo word wachana nayo my friend, inaitwa conclave.
Inaitwa aje? Inaitwa aje? Conclave.
Si conclave, ni conclave my friend.
Conclave. Sasa pea huyu aongee akusaidie.
Hiyo word wachana nayo. Wajaluo Kizungu iliisha.
Bwana Mr.
Okay.
Speaker, the member Mr.
Mr. Speaker,
Speaker, naomba nafasi because we don't want Wajaluo. Asi sasa tunataka tukumkosoe.
unataka kuongea tena?
Si mnazisia tunamkosoa na namkosoa.
Thank you, Mr. Speaker.
Wajaluo is the most educated tribe in this country.
Pole, nimepata maneno inaendelea ya Gachagua.
You must withdraw.
Na mimi niko na
Withdraw.
Rudia Gachagua.
maswali kabisa kuhusu huyu mzee Gachagua. Juzi niliuliza kama nyinyi mnapenda Kalonzo, tangazeni yeye mapema, atafute kura mapema, azunguke nchi yote mapema. Sasa nimesikia huko ng'ambo ukielezea wazungu, yani wewe mtu sijui ni confused, wewe mtu sijui ni aina gani wewe.
Pigeni makofi.
Ukasema wewe ndio unaweza kuongoza opposition.
Worthy candidate. Worthy.
Gachagua, unafikiria au hizo ndume zote ziko opposition zinatoshana na wewe kifikira? Eh? Wewe umewahi kuwa nini hii nchi? Ulishindwa kuongoza kukuwa deputy president na ukashindwa na ukatolewa kwa ofisi yako. Ni nani mwingine pale alitolewa kama wewe?
Anasema Kalonzo ni punda. Anasema Kalonzo ni punda.
Nyinyi naona utaenda kuongoza watu wako mlima Kenya, wachana nayo kabisa. Mkileta hii upuzi, sisi tutaungana 46 against 1 na nyinyi mtalia. Sisi hatutakuwa tunapembeleza nyinyi, tuwashike mkono, tuwatoe kwa shida, alafu tena mnatudharau. Hii madharau lazima ikome my friend. Gachagua, mimi nakwambia mahali huko, lazima madharau uweke chini, kiburi urudishe kwenyu, na mambo nyingi uwache kabisa. Wachana na siasa ya Kenya. Kama hiyo ujinga ndio uko nayo. Tumechoka. Wakenya wamechoka na nyinyi.
Hata Wakamba
Ghost workers ni nyinyi. Kiambu tumepata post nini? Zinaitwa nini?
Yule ghost worker ni zao.
Ghost voters ni zenu. Sasa si Kenya mtamaliza. Kenya itaisha tukiangalia mambo ya mlima, cousins. Kwendeni huko nyinyi kwanza. Asanteni sana Speaker.
Ongea leo vizuri. Leo nitafute.
Chairman, asante sana. Najua kwamba huwa una support Gachagua lakini mambo yameharibika. Mimi nitasema hivi. Gachagua, wewe ni failure. Hiyo ni kitu ya kwanza naweza kuambia Gachagua, you are a failure. Ulikuwa katika serikali ya Ruto, Ruto akakuweka nje. Saa hii umekuja katika serikali ya Gen Z, ulikuwa unajaribu kushikashika, si tumesha kuweka nje. Wacha nikwambie Gachagua, hii Kenya ni Kenya ambayo ni ya watu wengi, ni Kenya ambayo ni ya kabila mingi. Wewe kusimama na kuanza kusema kwamba hii Kenya haiwezi kuendelea mbele kusipokuwa na Mkikuyu, hapo ni kutuletea ukabila, Mr. Speaker. Nataka kusema hivi Gachagua, kiti ya kwanza, wewe ukitoka ng'ambo, tunataka nani gari kungojea hapo airport, uingie uanze kula maharagwe. Sisi hatutaki mambo yako. Hakuna kitu yote unaweza tusaidia. Kama ulikuwa vice president wa Kenya, hakuna kitu yote ulichangia, hakuna uchumi yote ulisimamia hapa, bado tunaumia. Gachagua, mimi nataka kukuambia ile matamshi yako ambayo ulikuwa nayo mpaka ikaelekea tukakupeleka bunge tukatolewa kama vice president wa Kenya. Sisi tunataka kuambia kwamba you are a failure and sisi tunataka usitusumbue. Nataka kusema hivi Gachagua, kwani kama hapa Kenya hata hujaienda Luo Nyanza ukaongea na watu wa Nyanza, lakini unajibeba, una spend pesa, unaenda huko ng'ambo. Kwenda ng'ambo hakuna kitu unaenda kutufanyia huko, bado unaenda ng'ambo ni kwenda kutuharibia jina, bado unaenda ng'ambo ni kwenda kutoa uchi yetu.
Unaenda kutuharibia jina, unatoa uchi yetu, na hapa vijana wanaumia, vijana hawana kazi, wanateseka. Badala ya kukuja ukae chini, ujue venye utashughulikia vijana wa Kenya, ujue venye wanawake wa Kenya wataishi, wazee, watu hawana kazi, wewe ni kutupeleka vitina huko ng'ambo kwenda kututolea uchi yetu. Gachagua, nataka kuambia hivi, hata kiti yoyote, hata MCA, hata ile liguru, hata Gachagua sidhani kama unaweza pewa. Nataka kusema hivi Gachagua, ukitoka ng'ambo, sisi tunataka tukuone ukiwa kwa mashtaka. Tunataka utuambie kwamba hiyo mambo yako, kesi yako ya kueneza ukabila Kenya imeonekana. Mimi nataka kusema hivi, Ruto, huyu jamaa usimwachilie. Venye uling'ang'ana ukamtoa kuwa vice president wa Kenya, endelea hivyo. Mfinye kabisa, mfinye kabisa, mfinye kabisa. Asante sana Mr.